Vodacom, kazi ni kwako.
Simba na Yanga wote mara nyingi wamekuwa wakisafa kupata matokeo mazuri au ushindi mnono wakiwa ugenini, hususan viwanja vya mkoani. Tukizungumzia Simba, mechi iliyopita ameibuka na ushindi wa goli 1-0, wakati mechi kama tatu za mwisho alikuwa anashinda goli zaidi ya 2 kwenda juu. Tatizo nini katika viwanja vya mikoani?
Wakati mwingine pitch ya taifa unajua ni nzuri na inatupa fursa ya kucheza mfumo wetu. Kwa hiyo tunapokuja mkoani tunakuwa na approach nyingine ya game. Kwa hiyo kunakuwa na tofauti kubwa baina ya mkoani na viwanja vya kiwanja kama cha taifa. Pia usisahau kwamba sisi nyumbani kabisa ni Dar es Salaam. Kwa hiyo unapokuwa unacheza away kuna tofauti na unapocheza nyumbani. So hiyo ndo sababu kubwa ya msingi.
Haji, mna zaidi ya wiki moja hapa mmeweka kambi, lakini kuna habari ambazo zilikuwa zimeandikwa siku mbili kadhaa kuhusu kiungo wenu Mwinyi Kazimoto kwamba amempiga mwandishi wa habari. Hizi taarifa zikoje?
Polisi wameshatoa taarifa, nadhani RPC wa Shinyanga ndio msemaji wa jambo hili, na taarifa yake imekuwa very clear kwamba wao wamepeleka jambo hili kwa mwanasheria wa serikali kusubiria mapendekezo au maamuzi ya mwanasheria wa serikali kwao polisi, baada ya RPC kusema kwamba mashahidi wa mlalamikaji wameshindwa kuthibitisha kwamba yule mwandishi amepigwa. Kwa hiyo polisi wamemwachia mwanasheria wa serikali, na sisi Simba tunasubiri maamuzi ya jeshi la polisi na serikali, tutatekeleza tu, tutatekeleza.
Lakini kwa upande wa mchezaji yukoje kisaikolojia tukiwa tunaelekea mchezo hapa kitazingatia?
Yuko vizuri, yuko vizuri kwa sababu namuona pale ana train, kwa hiyo hatuna tatizo, yuko vizuri na sisi tumemwambia endelee kuwa katika hali hiyo hiyo. Mwinyi ni senior na ameshakuwa professional nje ya nchi, hana matatizo na vitu kama hivyo. Ndio changamoto za mpira. Kwa hiyo tunasubiria maamuzi ya polisi hayo, tutajua nini cha kufanya. Sasa hivi hatuwezi kusema lolote.
Kuelekea mchezo wa kesho, wana Simba watarajie nini tukimalizia?
Inshallah ushindi ndio lilotuleta hapa.
Vodacom, kazi ni kwako.